Anakaa hapo tu ameacha mdomo yake wazi. Unafikiri mtu mwenye alitengeneza hiyo kitu akasema ufunge mdomo? Unajua kuna watu walitengeneza suruali ya ndani wakasema watu wavae.
Ah, that's a nice time. My day is coming, yo. List of one item.
If you are using I mean a very, very nice. Then over here, as you know, Belly, belly man over here.
Where are you now?
So, Mr. Belly, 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 Belly Man. This time I told you you have to.
Jesus is Lord.
Sasa watu hapa anapotea, wengine anakuja akitoka. Eh? Sijui watu mmekwenda wapi kwanza, kitu ya kwanza saa hizi. Sasa mimi ninataka kuambia nyinyi watu ya hapa hivi, watu ya television, wale yote ambao wanapenda kuangalia maneno ya television na maneno ya kuchunga afya yako ya kimwili kabisa. Kwanza mimi nimetembea sana, nimeenda mpaka huko, nimetembea sana. Mimi nimekuja hapa Nairobi mwaka ya 85, kama mimi bado niko kijana. Saizi kidogo kabisa. Lakini mimi nimetembea, nimechunga ng'ombe yangu. Nakumbuka zamani kama mimi nakuja hapa Nairobi. Hapa hivi kwanza, hapa hii manyumba yote ambaye naona kwa hii Nairobi. Hapa haikukuwa hata na nyumba hata mingi. Ilikuwa moja tu ile mrefu pale hivyo. Hiyo ndio nilikuwa najua iko. Na sasa KICC ndio namaanisha. Najua watu wengine nikisema nyumba mrefu, watu wengine watafikiria mambo ingine. Wanafikiria ati mimi sijui nyumba mrefu ya hapa hivi ilikuwa gani. Hiyo ndio nyumba ambayo ilikuwa hapo, ambayo ilisimamishwa na Mzee Jomo Kenyatta hiyo. Na sasa hiyo upande ingine, upande ya hiyo nyumba huko, sisi tulikuwa tunachungia huko ng'ombe yetu na mbuzi. Lakini hapo zamani baba yangu alikuwa anapenda sana maneno ya kuchunga ng'ombe. Sasa madhumuni ama sijua kwa nini watu wengine wanasema madhumuni ama kwa nini wasitumie tu pesa kubwa waseme hata mashilingi 5 ama mashilingi 10, lakini wanasema tu madhumuni. Sijui mwenye alitoa hiyo maneno alitoa wapi. Lakini wacha tutumie madhumuni ya mimi kukuja na kukaa hapa hivi mbele yenyu ni kwa sababu mimi naona siku hizi watu wanatembea kama wamevalia barakoa, ile kitu ya kufunga mdomo. Nasikia watu wamepatia majina mingi, inaitwa shut up, na wengine wanasema zip up. Lakini mimi naita hiyo kitu barakoa kwa sababu mimi naanza kuheshimu kwa upole hiyo kitu. Kwa sababu sasa the more unatumia hiyo kitu, ama vile wazungu walisema the more, sijui hata the more inamaanisha, inasemekana wewe unakuwa na afya mzuri. Kitu ya kwanza, hapana kupata homa ya mapafu. Kitu ya pili, hata kama wewe nasikia mtu ananuka mdomo huko hivyo nje, hiyo kitu kama mtu mwingine ambaye ananuka mdomo haiwezi kutoa harufu yake nje. Hata kama wewe unasimama karibu na yeye, hapana kusikiliza harufu yake, kwa sababu harufu yake imekikwa na nini? Na hiyo kitu ambaye anaitwa barakoa. Na sasa mimi hiyo imesaidia sana. Watu wale wananuka meno wamebahatika sana, kwa sababu watu wengine nimekuja kugundua siku hizi wametumia advantage. Kizungu naye ilikuja na meli. Wanatumia advantage kutonunua Colgate na kutosugua mdomo. Na sasa mimi nasema madhumuni ya kuongelea hiyo ni kwa sababu watu ambao hawavai sana sana, naona watu wengine hapa hivi, watu wameenda kununua nyanya, wengine wameenda kununua masukuma, na wengine wameenda kununua hata kununua vitu tu ya kutengeneza mboga, wengine wananunua misumari ya kujenga manyumba. Wengine hapo unaona moja moja kichwa ngumu hivi vijana ya hapa mtaani hapa hivi wanakaa hapo tu ameacha mdomo yake wazi.
Unafikiri mtu mwenye alitengeneza hiyo kitu akasema ufunge mdomo? Unajua kuna watu walitengeneza suruali ya ndani wakasema watu wavae. Huyo watu, hao watu walikuwa na akili kabisa, kwa sababu walijua ni kwa nini. Na hata huyu mwenye alitengeneza hiyo barakoa si ati ni mtu alikuwa mtu ya kienyeji, ni mtu alikuwa na masomo ya hali ya juu. Sasa ndio tumesema watu wakifunga mdomo itawasaidia sana, itawasaidia hata itafanya magonjwa yengine kama hii yenye umesikia imekuja juzi hii yenye watu wameogopa sana mpaka wameleta hii kitu ya kufunika mdomo, inazuia hata kuambukiza mwenzako. Wewe kama unafunga hiyo, mimi hata nilikuwa nimeamua. Kwa nini walifanya? Kwa nini waliachilia watu kweli wawajali mifugo yetu? Vitu kama kina ng'ombe, kina mbuzi. Kwa nini wasitengenezee yao, waekelee hata yao ya kufunga? Sababu mimi nimekuwa mtu ya mimi ni mpanzi wa mahindi, mimi ni mpanzi wa ngano, mimi ni mpanzi wa majani chai. Mimi nafanya vitu mingi sana. Unajua watu wanafikiria tu Masai ni mtu ya kuchunga ng'ombe na kungojea tu watu na kungoja tu kwa mlango. Hapana, mimi ni nafanya vitu mingi sana. Mimi ni mpanzi wa mboga, mimi ni mpanzi wa mimi ni mvuvi, ile mtu ya kuchunga samaki ama ya kuchunga ile fish. Niko na fish pond na mimi naweka yote huko. Sasa mimi nataka vitu kama haya, wanaangalia tena masilahi yao, wanaangalia, wanahakikisha kwamba hakuna madhara yanadhuru wale wanyama wote. Mbuzi, kuanzia mbuzi mpaka kwa samaki. Sijui samaki watafungwa nini. Kama wale kama wa ng'ombe watafungwa hii kitu, na samaki sijui watafungwa namna gani. Na inatakana mutumie sana ujuzi ya kimateknolojia ya hiyo kitu ambayo nimesema ni ngumu ya kiteknolojia hiyo ambao wazungu walisema, lakini sitaki kusema sana nisiharibu lugha ya mtu mwingine ambao sijui. Sasa ndio nasema ni mzuri sana kama wewe unatembea. Mimi nimeanza kuuza madawa kama kabla kabisa sijaendelea na kazi yangu mingi ya kufanya. Nilianza kwanza na kuuza madawa kwa sababu mimi ni mtu nachunga ng'ombe, nachunga afya ya mtu na nachunga pia kijiji mzima. Hata hawa ukiongiliza hata majirani yangu, kila mtu anakuja pale anauliza mimi maswali kuhusu afya na vitu vingine, kwa sababu mimi najali binadamu. Mimi kitu ya kwanza kwa nini napenda kitu chochote ambayo kiko na uhai ni ya kwamba inafanya macho yangu inafurahi. Sasa kama mimi na nilienda nikadiscover madawa yangu kiasi na nikatengeneza miti ya shamba hiyo. Ndio sababu nimekuja kuelewana na nasema ya kwamba kuvaa hiyo barakoa inasaidia vitu mingi. Si tutegemee tu madawa hii yetu ya kienyeji, lakini hii si dawa ya kienyeji ndugu yangu. Hata ukiuliza hii ni dawa ya kimataifa. Kuna ingine niko nayo huko ndo waonesha kwa hiyo sinema ingine ambayo nitawawekea kwa hiyo siku ingine. Hii dawa inatibu magonjwa zaidi si hata 40. Watu walikuwa wanasema 40. Hapana, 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 hapana. Hiyo dawa moja inatibu magonjwa zaidi ya 100. Na ni moja tu, unakunywa tu, ni ya kukunywa. Kitu ya kwanza ukikunywa hutashiba. Kitu ya pili ukikunywa ni kama umekunywa maji, hautahitaji maji kwa sana. Kitu ya tatu ukikunywa itaosha mdomo yako, hautanuka. Hiyo si lazima usugue sasa mdomo hiyo, unaweka kidogo, unaosha. Unaosha na hiyo mdomo, unaweza meza ama unaweza tema, lakini sio mzuri kutema dawa, utakuwa umeharibu hiyo dawa. Una meza, itaosha tena kwa tumbo yako mzuri. Hata kama wewe unaenda haja ndogo ama haja kubwa, itakuwa safi na mambo yako itakuwa mzuri. Kwa sasa leo ndio nilikuwa nasema ni mzuri watu, hii watu yote, ukiona hata watu ambao hawavai barakoa, ujue hii watu inatakana watumie common sense, ile ambao sijui watu wengine wa Kifaransa tena walisema common sense. Ukivaa hiyo, hata kama mavumbi inatoka huku ikienda huku, itatoka huku ikienda huku pande hiyo ingine. Sasa mimi nimemaliza, na sasa hiyo siku ingine nataka nitakuja niwaoneshe hiyo dawa yangu ambayo nilikuwa nasema inatibu magonjwa zaidi ya 100 na kuendelea.
Na kama wewe umependa kuangalia hii sinema, mimi nitakuwa naendelea na sinema kama hii kila siku jioni jioni, saa kama saa hizi, si saa kama saa hizi, kuanzia kitu kama saa 12 utakuwa unapata sinema kama hizi na mafunzo ingine mingi hapa hivi. Na karibu kwa hii channel yangu, na kama huje subscribe, kwa wale ambao hawaja subscribe wala, tafadhali unaenda una subscribe hapa hivi, unatumia rafiki yako, unaweza kushare moja kwa moja, alafu tufanye nini? Tuendelee pamoja. Ndawa najua wengine wanashangaa kwa nini niko na shuka, lakini sitaki kusema penye nimetoa. Nitasema kwa ile sinema ingine ambayo itakuja kwa hiyo next episode hiyo ingine tu. Tutaongea mambo mengi. Najua nimewaacha kwa mataa, lakini usikae kwa mataa sana. Tafadhali uende nyumbani, sababu usiku ikikupata kwa mataa hapo watakuuliza maswali mengi sana na hawa na kanjo ambao wanakaanga hapo hivyo Nairobi kwa mataa pia, hata hawa wanangoja watu. Haya, tuonane kwa hiyo sinema ingine. Wacha mimi nitoke. Na nimeshukuru kwa ambao wamebonyeza kwa saizi hiyo like button na subscribe button. Na nimesema asanteni sana. Najua watu wengi ambao wanielewi lugha yangu hapa, lakini mtaelewa kwa ile ingine ya kimombo. Hata mimi ni mtu nimesoma, usione Masai nimekaa tu hapa hivi. Na naleta sinema mingi sana. Nataka Masai atembee hapa Doha kama amejifunga hii kitu, niangalie vile watu wataniriatia hapa hivi kwa hapa kwa Doha hapa hivi. Tuonane, wacha mimi niende kufanya kazi nyingine tafadhali. Sina wakati ya kupoteza hapa na sitaki kukaa sana hapa. Salamieni watu wote ya nyumbani hapo hivyo, na mwambie wa like the video.
Wewe ni nani? Umekujaje hapa? Unataka nini hapa? Nauliza wewe ni nani? Umekujaje hapa? Unataka nini hapa? Nauliza. Wacha zako bwana, mbona mnamletea makasiriko?
Hawa watu hawa.
Mbona mnamletea makasiriko asubuhi asubuhi?
Makasiriko ni wewe.
Aya,
Makasiriko ni wewe. We toka hapa.
Sawa tu. Wako na tabia tabia.
Wacha za umbwedede. Peleka upuzi huko sokoni my friend. Nauliza tu maswali jamani, mnanileta leta hivi.
Maswali.
Kwenda maswali gani hiyo? Hiyo haifai na itakikaningi hapa jamani.
Acha zako.
Asubuhi na mapema nashangaa kumpata Bwana Lachi, huku wameng'aa sawa sawa na asali, mwenendo kabadili pole pole kama kope, tena mwenye maringa ya tausi. Nikamwambia Bwana Lachi utaoa, akanijibu kwa ukali, bwana bingwa kama mimi mwenye pesa madola na mabeste kibao, kila kundi niko fresh, ndiye nalonga mabeste wangu wote mikono juu, wale wote wananipenda juu wananicheki so you. We toka hapa, peleka ungamo huko mbali kabisa.
Ngamwe.
Wewe ni nani? Unataka nini hapa?